Na mwanangu wa Bongo 24, the house of all exclusive stories. Asante kwa wewe bwana ambao unazidi kuichagua Bongo 24 na kusema bwana, hii ndio number one sehemu ambayo wanaangalia exclusive interviews. Kazi yetu sisi ni kukuhabarisha na kukupa burudani. Nimekuja bwana leo katika kampuni ya Forex hapa, natumai ushai kushuhudia kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii. Niko na ndugu yangu hapa atajitambulisha kama ambavyo nimekuja kumtembelea leo. Naamini kuna madini utapata kupitia hii biashara ya Forex. Endelea kuichagua Bongo 24. Mimi naitwa Mr. Mohamed. Kwaje ndugu yangu?
Bwana, shukrani sana, mambo poa. Sijui wewe mwenzangu.
Niko vizuri, sijui wewe.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, unaenda kama nani ndugu yangu?
Mimi kwa majina yangu naitwa Nassorofx, ni expert wa financial marketing kwa hapa Tanzania. Yes.
Kuna kitu chochote kuhusiana na Forex sijakosea kuzungumza naye?
100%, 100%. Karibu sana.
Poa by the way.
Yes, kawaida yangu. Kawaida.
Sawa bana, Watanzania kuna vitu ambavyo wamenituma wanahitaji kuvitambua. Nafikiri tuanze direct to the point kwamba kumekuwa na matangazo mengi sana kwenye mtandao yakihitaji watu wawekeze pesa zao kwa future returns, au sio? Ila je, ni sawa kwenye forex hiyo situation?
Yeah, ni kweli kumekuwa na matangazo mengi kuhusiana na masuala mazima ya investment, lakini kwenye biashara yetu hii ya financial marketing hiyo sio sawa, kwa sababu huwezi kuwa na security ya pesa zako, kwa sababu cha kwanza kwenye investment unachotakiwa kuzingatia kama trader au kama mtu ambaye anakuja kwenye financial marketing ni lazima kuangalia 100% ya usalama wa pesa zako. Kwa hiyo yule ambaye anakuambia umpe pesa then labda baada ya siku 3 au 5 atakupa investment ya kiasi fulani, it means ya return ya kiasi fulani, hicho kitu sio, kwa sababu hakiruhusiwi, na lazima uangalie kwamba huyo mtu labda ambaye unaingia naye hiyo mkataba wa investment, yeye kama yeye amejisajili kwenye tunasema kwa kibali gani ambacho kimemruhusu yeye kufanya hizo investment, kwa sababu still hata zile tunasema account maalum ambayo tunaita labda fixed account zinafanyika kwa banks. Yes, na zina miezi pia, kuna miezi 3, miezi 6, miezi 12, miezi 24. Sasa inakuwaje kwenye forex market mtu anakuja anakueleza kwamba ukitoa labda milioni 1 leo, baada ya siku 2 utapewa return ya 500,000 na mtaji wako uko pale pale? Hiyo sio sawa na huo ni utapeli. Yes, iko hivyo.
Waachane nayo.
Kabisa kabisa. Yaani mimi nawashauri traders wote waliopo Tanzania na nje ya Tanzania, ukikuta mtu anakwambia invest alafu utapata return kiasi hichi, hiyo kimbia mbio sana, sio sahihi na hairuhusiwi kwenye swala zima la financial marketing. Yes.
Sawa, lakini pia nimekutana na posti nyingi mitandaoni, watu wakiwa wananadi wanauza roboti za forex. Nini faida na hasara za kutumia roboti?
Well, robot ni tunasema ni artificial intelligence. Lakini kwenye soko la forex market kitu cha kwanza kabisa tunasema ni pure price action. Sasa macho yangu mimi Nassorofx yanaona pale kwamba pamepinda. Kwa hiyo siwezi kusubiria robot linionyeshe kwamba pale pamefanya nini, pamepinda. Kwa hiyo still kumekuwa na mentors wengi, kumekuwa na traders wengi kwenye Instagram, kwenye Facebook ambao wanauzia roboti watu kwa minajili au kwa minadhimu ya kusema kwamba ukinunua roboti hii utatengeneza profit kama mimi ninavyotengeneza. Lakini by the way, siri iliyoko nyuma ni kwamba wale mentors wanawatumia wale watu kupata, yani kuwafanya kama wateja wao, right? Kwa hiyo mwisho wa siku nanunua roboti, baada ya wiki moja anakwambia kuna version nyingine nime update, kwa hiyo achana na ile ambayo umenunua wiki iliyopita, kuna hii ununue tena. At the end of the day wao wananufaika, wanakwenda Dubai, wanapiga picha, wewe unabakia kuunguza, hauna unachokipata, na robot tayari umeshauziwa kwa gharama kubwa, kwa sababu kuna watu wanauza robot dola 1,500, dola 2,000 na wapo hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi nachoweza kuambia watu ni wajifunze forex na wasitegemee kwamba kutakuwa kuna shortcut. Hizo robots na nini ni shortcut, lakini pure price action yenyewe ilivyo, unaona kwamba sasa hivi kwenye market natakiwa ni sell, sasa hivi kwenye market natakiwa kubuy.
Yes.
Sasa ili mtu achague broker, anatakiwa afate vigezo vipi ili ajihakikishie usalama wa fedha zake?
Well, kwenye swala zima la brokerage, broker ni business partner. Yaani labda kama mtu anataka kuingia kwenye ndoa, lazima uchunguze tabia za mke ambaye unataka kumuoa. Kwa hiyo the same unapokuja kwenye swala zima la financial marketing, broker kuna vigezo ambavyo unatakiwa kuangalia. Cha kwanza ni security ya pesa zako, kwamba huyu broker ambaye nataka mimi kumtumia, je, amekuwa regulated na bodi gani? Kwa sababu strong regulation zinafahamika. Kuna strong regulation kutoka UK ambayo inaitwa Financial Conduct Authority of UK, ipo kutoka Australia ambayo ni Australia Security and Investment Commission, ipo kutoka, kuna nyingine ambayo tunasema ina meno ni kutoka South Africa ambayo ni sasa hivi inaitwa Financial Sector Conduct Authority in South Africa. Kwa hiyo ukikuta brokerage imekuwa regulated na hizo bodies, basi jua hiyo ni strong, na kama kutakuwa kuna chochote ambacho kinatokea, labda either brokerage imefilisika, basi ni rahisi mtu kuweza kupata pesa zake. Lakini pia ukikuta brokerage ipo hapo, ina maana kuna kitu tunaita transparency, kwamba kunakuwa kuna uwazi. Umeona? Ili mtu achague brokerage nzuri, pia tunasema lazima ufahamu kwamba huyu broker ni non dealing desk broker au ni dealing desk broker. Na siku zote nimekuwa nikiwashauri wa Tanzania na watu walioko nje ya Tanzania kwamba watumie non dealing desk broker, kwa sababu hawa ndio broker ambao wao wanapata profit zao, kwa sababu hii ni biashara. Lazima ujue yule ambaye unafanya naye biashara anapata vipi yeye profits. Kwa hiyo non dealing desk broker wanapata kupitia swap, commission, spread. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho watu wanatakiwa kuzingatia zaidi. Yes. Lakini pia kitu kingine tunaweza kusema kwamba kuangalia ile instant deposit and withdraw, lakini pia kuangalia huyo broker ambaye unamtumia ana customer service nzuri. Unaweza ukapatwa na changamoto labda ya account sasa hivi. Je, unaweza kupiga simu ukatatuliwa tatizo lako kwa haraka? Hicho ni kitu sana cha kuzingatia. Yes.
Sawa, kuendelea bwana, sasa hapa ni huduma gani mnatoa kwenye hii trading floor yenu?
Well, sisi kwenye hii trading floor yetu as a team tuna huduma mbalimbali hapa zinaendelea. Tunatoa training kwa njia ya online, lakini pia tunayo table teaching ambayo inapatikana hapa ofisini. Kwa online ni kwa watu ambao wako mbali, hawawezi kufika hapa ofisini, labda ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia hapa kuna huduma nyingine kama signals. Hizi tunatoa kwa watu ambao labda yuko busy na kazi, kwa hiyo hawezi kufanya analysis, tunatoa hapa. Kitu kingine hapa mtu ambacho anaweza kupata ni mentorship. Kuna watu ana miaka miwili mitatu, lakini hana ile consistency kwenye soko la forex. Yani ukimwambia labda umetengeneza profit kiasi gani mpaka leo hii toka umesikia forex, hana. Kwa hiyo still pia watu hao tunatoa mentorship hapa. Kwa hiyo yes, hizo ndio huduma ambazo kwa sasa zinapatikana hapa. Yeah.
Huwa kuna hali ambayo inatenganisha labda kwamba mtu fulani anaweza akawa forex akafanya hii biashara, mtu fulani asifanye, au wote wana ambaye anahusika Mtanzania, sio Mtanzania anaweza akafanya?
Well, hapa kwa sheria zilivyo kwa brokerage tunasema mtu ambaye ana zaidi ya miaka 18, miaka 18 tuseme, yani mtu mzima yoyote, basi anaruhusiwa kufanya hii biashara. Hai. Zaidi ya hapo hakuna limitation yoyote.
18 plus.
Yes, exactly.
Umri ambao unaruhusiwa kiserikali na kila kitu.
Yeah, kabisa kabisa. Yeah.
Ni wapi mnapatikana pia, lakini social networks ambazo mtu haraka haraka anaweza akawatafuta?
Sisi tunapatikana njia iendayo Makumbusho, ghorofa inaitwa Victoria Nob Center. Hapa tupo kwenye floor ya 4, trading floor yetu ilipo, lakini pia unaweza ukatupata kwenye Instagram kwa jina la kwenda Nassorofx. Nina followers zaidi ya 30,000 pale, lakini pia Telegram account yangu ina traders zaidi ya 3,000 plus, lakini pia wanaweza kutupata kwenye account ya kampuni ambayo inakwenda kwa jina la Aritex Investment. Yes.
Hapo tumekamilisha.
Well,
Na kumekuwa kawaida za Shughuli kama hizi manamba ya simu yanakuwa mengi sana. Sijui nyinyi kwa upande wenu mtakuwa mmejitofautisha vipi kwenye hilo, kwa sababu kuna watu wana tabia za kutumia namba hizo.
Ya, ni kweli, lakini kama wataweza kutufikia hapo kwenye hizo IG account, basi kila kitu kinawezekana. Nadhani itakuwa ni safe na ni vizuri zaidi watu wakiweza kutufollow kwenye hizo page zetu. Yes.
Lipi la kumwambia ambaye anataka sasa hivi bwana shughuli ianzishe?
Mimi cha kuambia zaidi ni kwamba watu wajifunze forex kwa sababu forex haina shortcut. Ukihitaji shortcut basi itakugharimu sana mbeleni. Kwa hiyo watu wajifunze forex. Tunawakaribisha traders wote waliopo Tanzania na nje ya Tanzania waje kwenye trading floor yetu. Wapo expert wa kutosha hapa ndani, walimu wazuri. Kwa hiyo tunaweza kutoka step moja kwenda step ya pili. Yes.
Ambalo nimeliacha ndugu yangu, nataka kuambia.
Mimi sina la zaidi kama Nasoro Forex. Nachoweza kusema tu ni kwamba karibuni sana kwenye trading floor yetu tuweze kwenda step by step na tuweze kukua kwa pamoja. Hicho naweza kuambia hivyo Tanzania.
Shukrani sana.
Asante sana na wewe pia.
Bwana, ukuaji wa pamoja kama ambavyo amesema Nasoro Forex hapa. Karibu sana waweze kujipatia huduma hizi ambazo wao kupitia page zao za Instagram kama ambavyo wameweza kuzitaja hapa, lakini pia kupitia page yake Nasoro Forex pia Instagram kama ambavyo wameweza kuitaja. Floor ya 4 tu, kuna lift, kuna ngazi. Uchaguzi ni wako. Mimi Mama ni Bongo 24. Asante kwa kuendelea kusubscribe, kulike na comment. Till next time. Ciao.